Hili ni kutangaza fursa mbalimbali zinazopatikana wilaya ya Liwale zenye lengo la kuinua uchumi katika wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla. Vile vile tamasha hili linalenga kuhamasisha uhifadhi wa misitu, wanyama na mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha hili kwa ufupi lilipewa jina la Chomoza na Liwale, likiwa na maana kuwa wingi wa fursa za uwekezaji zilizopo wilayani Liwale zina uwezo wa kubadili maisha ya Mtanzania kiuchumi kwa kasi kama tu atafanya maamuzi ya kuja kuwekeza Liwale. Hii inamaanisha kuwa Liwale bado ina uhitaji mkubwa wa wawekezaji katika maeneo tofauti tofauti. Mfano, kilimo. Wilaya ya Liwale tuna ardhi nzuri yenye rutuba inayokubali mazao mbalimbali, mazao ya kibiashara kama vile korosho, ufuta, alizeti, mbaazi, nyanya na kadhalika. Vile vile mazao ya chakula. Vile vile tunayo fursa za ufugaji wa nyuki, na hii inatokana na ukweli kuwa wilaya ya Liwale 2 ya 3 ya wilaya imezungukwa na misitu, na hivyo kufanya fursa ya ufugaji wa nyuki na uvunaji wa mbao kuwa ni kubwa kwa kuwa na hizo rasilimali nilizozitaja. Pia tunayo rasilimali ya madini, tunao utalii ambao unaweza ukawa ni chanzo kikubwa cha mapato ndani ya wilaya. Tunazo talii mbalimbali ambazo wenzetu watu wa utalii ikiwemo TANAPA watakuja kutueleza aina za utalii tulizonazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao utalii ambao tumeulenga kama wilaya, ambao tunaona kwa namna moja hapa nyingine ukipewa nafasi ya kutangazwa vizuri utaweza kunyanyua wilaya yetu. Huo sio mwingine, ni utalii wa ngende. Wataueleza vizuri wazee wa ngende. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao pia utalii wa viwanda, tunao fursa ya uwekezaji katika viwanda, kwa maana viwanda vya kubangua korosho, fanicha, kuchuja mafuta kama ambavyo umejionea pale wakati unakagua maonyesho. Fursa hizi zimepewa nafasi ya kufafanuliwa vizuri na wahusika katika sekta hizo kama ratiba inavyoonyesha. Mheshimiwa mgeni rasmi, fursa mbalimbali ulizojionea katika maonyesho zinaonyesha dhahiri kuwa Liwale imebarikiwa kwa mali asili ambazo ni uhitaji muhimu kwa kukidhi mahitaji ya Watanzania na dunia kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua fika sisi wasaidizi wako kwamba maono, fikra na mtazamo ulionao wa kuipaisha Lindi na kuiweka kileleni katika nyanja zote za maendeleo ndio uliotusukuma sisi wanaliwale kuandaa tamasha hili linalolenga kutimiza ndoto na matarajio ulionayo ya kuiona Lindi inapaa kiuchumi. Ukiwa kama jemedari wetu na kiongozi wetu mkuu wa mkoa huu wa Lindi, leo wanaliwale tunakuomba uutangazie umma wa Watanzania kuwa Liwale ni chimbo la fursa, wakaribie kwa uwekezaji. Sisi wanaliwale tunawakaribisha sana wawekezaji na tunawahakikishia kutoa ushirikiano wa hali na mali pindi watakapoonyesha nia ya dhati ya kuwekeza katika wilaya yetu.